So leo ni kuhusu product yangu ya Rene, ni Eye Cosmetics, na kuhusu lotion za Rene ambazo zilikuwepo muda wote, lakini kuna kipindi nilisimama kidogo kwa sababu nilikuwa na mambo mengine nafanya na bado nilikuwa naifanyia kazi zaidi. So leo rasmi inapatikana hapa na itapatikana sehemu, yani mikoa yote kuanzia leo. Kwa hiyo leo ndo tunaizindua rasmi, na mtu ambaye atakuwa anahitaji, kwa sababu najua lotion zangu watu wengi wanazifahamu na wanazijua, na simu zilikuwa nyingi sana, tunataka lotion, tunataka hivi, tunataka hivi. Sasa leo ndo rasmi zinapatikana kuanzia leo. Kwa ambaye atakuwa Dar es Salaam atakuja kuzipata hapa Kino nini Best Bite Apex, akija hapa saluni ataipata Rene Lotion. Kwa hiyo kwa mikoani tutatoa taarifa zaidi kwa mawakala. So hicho ndio kitu ambacho nimewaitia leo. Rene ziko za aina tofauti tofauti, kuna body lotion, kuna face cream, kuna za mtu mweupe, kuna za mtu mweusi na kuna anti-aging. Anti-aging ni kwa ajili ya ukipaka usipate zile mikunjo usoni, kwa hiyo unakuwa unatumia anti-aging. Hii hapa, ukipaka uso wako unakuwa ujikunji, unakuwa uko umenyooka wakati wote. Kwa hiyo wewe unaonekana mtoto tu muda wote ukipaka hii anti-aging. Na hii hapa serum usoni kwa ajili ya kufanya uwe soft na ngozi yako iwe laini, na ndio kitu ambacho mimi nakitumia sana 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 kunifanya ngozi yangu iwe hivi. Na maswali yamekuwa mengi na wateja wangu wanaijua vizuri kwa sababu wanaitumia sana na inaishaga haraka sana kwa sababu ni kitu ambacho wamekizoea. Na hii ni body lotion. Hii ni kwa ajili ya brown skin, wale watu ambao hawataki kuwa weupe hivyo, yani wanataka ngozi yao ibaki kuwa hiyo kama brown. Yes. So hii kwa ajili ya watu weupe kama mimi. Hauchubui ngozi yako, ila ngozi yako inazidi kung'aa na kuwa na mvuto wakati wote. Na hii ni face cream kwa ajili ya usoni peke yake. Kwa hivi vyote ukivitumia kwa pamoja ukawa navyo, basi utashine zaidi sana sana. Na uzuri wa mafuta haya, kama mnavyojua, mimi sasa hivi ni mtumishi, mafuta haya na upako. Kwa hiyo ukipaka pia unang'aa zaidi kwa sababu unakuwa na upako ndani yake. Yes. So hizi zinapatikana kwa 35,000 kila moja, anti-aging 35,000, na hii hapa serum 35,000, na hii body lotion inapatikana kwa 45,000, na hii hapa 45,000, na hii face cream inapatikana kwa 35,000.
Product za aina yako ziko nyingi.
Okay. Kwanza utofauti upo kwa sababu mimi sijaanza leo, nimeanza muda kama nilivyosema, sema hapo katikati nilistop kidogo. Kwa hiyo wateja wangu wanafahamu na wanajua product zangu zina ubora kiasi gani, na ndio maana nikitoa mzigo haukai, yani haukai kabisa, kwa sababu wanajua uzuri wa product zangu. Kwa hiyo mimi product zangu zinajiuza zenyewe, sihitaji hata kuzipigia kelele sana, zenyewe zinajiuza, na mtu akizitumia anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza wakatengeneza feki, hawatoweza kutengeneza feki kwa sababu vitu ambavyo tunatumia sisi hawatakaa wavipate. Kwa hiyo haiwezekani tu kutumia feki, haiwezekani. Na ni product ambazo zilisha haraka sana, na wanaume kiukweli walikuwa ndo watu wananiungisha sana tena kuliko wanawake. Lakini niliacha na sijui kwa nini niliacha, lakini najua leo baada ya kutangaza hizo watanisumbua sana, kwa sababu na wateja wengi wanaume wanatoka nje, japokuwa Tanzania wapo, lakini wengi sana nilikuwa nawapata kutoka nje. Na uzuri wa hizo za wanaume, kama nilivyowaambia, product zangu hazichubui. Kama mnavyoona mimi tu ni mweupe kawaida, kwa hiyo siwezi kuchubuka nikawa ile nakuwa tu nang'aa. Yaani unapata tu mng'ao ule ambao ukitokea hivi lazima tu mtu akushangae. Yes. Na niwaambie tu kwamba tutakuwepo Sabasaba pia. Ya, kwa wale ambao watakuwa wanakuja Sabasaba watatupata pale kama inavyokuaga siku zote. Ya, nimejipanga kama hivi ninavyowaambia, ndo nimerudi rasmi na mzigo ndo umetoka hivyo sasa. Kwa hiyo kwa anayetaka kwa daa ndo nimesema atapata hapa Apex, na zitakuwa zinapatikana sehemu tofauti tofauti, tutakuwa tunawapa maelezo, lakini hapa ndo main ambapo watu watakuwa wanazipata na mikoani. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana, ziko za kutosha.
Lakini kwa wale wateja wangu ambao wananisumbua sana inabidi wawahi kwa sababu mzigo waga haukai.
Umezungumza kwamba yeyote atakayopata mzigo, atakayotaka mzigo ataupata popote alipo. Je, uboreshaji hivi sasa, mwanzo na sasa, utofauti uko wapi?
Okay. Utofauti upo kwenye bei. Mwanzo bei zilikuwa juu kidogo na wateja wangu walikuwa wanazipenda sana product zangu, lakini walikuwa wananiomba niwapunguzie bei. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimewaletea bidhaa zile zile zenye ubora ule ule, lakini kwa bei nafuu kidogo. Kwa hiyo sasa hivi wanapata unafuu kidogo kwenye bei. Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda urembo sana. Napenda sana urembo na napenda sana ngozi yangu. Kama nilivyokuwa nasema before kwamba mimi hata nikioga natumia maziwa, sikuwa natania, nilikuwa very serious kwamba natumia maziwa. Na ni kwa sababu naipenda sana ngozi yangu na maziwa ni kitu ambacho kinatunza ngozi. So nikawa na paka na haya mafuta ambayo nilianza kuyatengeneza mwenyewe, lakini nilikuwa nayatumia binafsi kabla sijaanza kuyaweka sokoni. Watu wakawa wanapenda sana ngozi yangu, nilikutana na watu maswali mengi, wananiomba. Sasa ikawa too much, nikawa natoa mafuta yangu nyumbani, natoa mafuta yangu. Baadaye nikasema hivi, kwa nini tu nisifanye biashara ya mafuta? Kwa hiyo hapo ndo wazo lilipotoka, ndo nilipoanza kufanya hii biashara. Kwa hiyo nikafanya kwa muda toka mwaka juzi, na sasa hivi kuwaita waandishi wa habari ni kwa sababu kuwapa watu taarifa kwamba sasa mzigo upo rasmi kwa wale ambao walikuwa wananisumbua sana. Siwezi kumfikia kila mtu kwa kutumia Instagram yangu, of course na watu wengi, lakini nyie mtanirahisishia zaidi kwa sababu mnaenda mbali zaidi. So hiyo ndo sababu. Ubora uko kwangu mwenyewe, yes, kama wanavyoniona na ngozi yangu, lakini pia waliotumia mafuta yangu ni mashahidi na wanajua, yani ni kitu ambacho kiko tu wazi, wanajua ubora wa mafuta yangu, na ndio maana mzigo waga haukai, kwa sababu wanajua uzuri wa bidhaa zangu, haziharibu ngozi wala hazina shida yoyote, na bidhaa zangu zimethibitishwa kabisa kwamba zina huo ubora. Mimi naona ni watu wenye mawazo yao itakuwa ni imani potofu, kwa sababu urembo uko kwa mtu. Yaani Mungu tayari ameshaweka mwanamke ana hiyo kitu ndani yake. Kwa hiyo kujilemba, kujipamba ni sehemu ya mwanamke kwenye maisha. Yaani hiyo kiki iko hivyo. Hata zamani watu walikuwa wanajipamba, wanajilemba. Kwa hiyo ni kitu kizuri mwanamke kuonekana mrembo, kujipamba unavyoweza. Wala sio dhambi, wala sioni kama ni tatizo. Na mwanamke unatakiwa ung'ae kweli kweli. Na sana sana ukiwa na Mungu ndani yako. Yaani hamna mtu anatakiwa ang'ae zaidi yako. Ndio maana anasema kwamba haya mafuta yana upako kwa sababu nimeyaombea kwanza. Kwa hiyo mtu anayeyatumia haya mafuta sio kung'aa tu peke yake, anapata na kibali. Uzuri Sabasaba sio mara yangu ya kwanza kuwepo, nilisha kuwepo before, na wateja wangu ni watu ambao wanapenda bidhaa zangu na wananunua na wala hawana shida. Yaani wana afford vizuri tu, na hivi nimewapunguzia bei, wala hata sio issue kabisa. Yaani wana afford, na uzuri bei zimeshuka, kwa hiyo kwao ni rahisi na ni kitu ambacho kinona kanacho muda mrefu, sio kwamba unakitumia muda mchache kinaisha. Kwa hiyo sidhani kama wana tatizo na hilo, lakini pia kwa sababu nitakuwepo mwenyewe, kutakuwa na vimichezo vya hapa na pale, kwa hiyo kutakuwa pia na zawadi zitatolewa. Kwa hiyo waje kwa wingi, kutakuwa na zawadi. Kuna watu ambao watabahatika kuondoka na lotion free, lakini pia kutakuwa na mambo mengi mengi, tutapiga story nyingi sana. Hapana, hapana. Kwanza niseme kwamba kama nilivyosema mwanzo, hii ni biashara ambayo nilikuwa nayo before hata sijakuwa mtumishi. Lakini sasa hivi ina kitu ndani yake kwa sababu nimeifanyia maombi kwa ajili ya watu wangu kwamba wanapotumia basi Mungu akaonekanie kwenye maisha yao. Kwa hiyo ina upako ndani yake. Kwa hiyo haitakuwa tofauti tu na mwanzo, ila utofauti ni kwamba imeongezeka kitu. Na kuhusu kanisa sijawahi kuzungumza kwamba nina kanisa au nitakuwa na kanisa. Hilo swala naomba niliache kidogo kwa sababu ni swala ambalo sidhani kama ni muda wake.
Labda ni mcha Mungu. Ni mcha Mungu tu, awe mcha Mungu na fedha pia.
Pesa zinatafutwa. Hamna mtu ambaye amewahi kuzaliwa na pesa. Hata mimi sio kwamba nilizaliwa na pesa, tunazitafuta. Na sio kwamba mimi ni tajiri, no. Lakini angalau huyo mwanaume awe ni mchakarikaji. Hela zinatafutwa kwa sababu mtu anaweza akalala maskini akaamka tajiri au hujui. Kwa hiyo hela zinatafutwa. Kwa hiyo nadhani tukishirikiana vizuri itakuwa fresh tu. Kwa hiyo haijalishi kwamba eti awe tajiri aweje, no, vyovyote. Nje kiukweli waga tunatuma. Kwa hiyo watu kuna namba za simu zinakuwepo hapo, wanatutafuta, tunafanya mawasiliano, mtu anasema alipo, anatumiwa mzigo wake. Labda niseme tu kitu kimoja kwamba maisha yangu yamebadilika upande tu wa Mtumikia Mungu zaidi, like kama niko kwa Mungu zaidi. So kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa kwa Mungu lazima uviache. Yaani inakubidi, huna namna. Kwa hiyo ndo maana watu wanaona labda wanioni kwenye hizo starehe na nini na nini. Lakini hajabadilisha moyo wangu au kitu chochote. Sana sana pia na marafiki ambao tulikuwa tumezoea kula bata, of course siwezi kuwa nao tena kwa sababu nimebadilisha njia.
Ni waovu.
Yes, wao wenyewe wamekaa mbali, nimebadilisha njia. Kwa hiyo product hazihusiani na chochote na yani mabadiliko yangu ya sasa hivi haihusiani na chochote. Wala kusimama haikuwa sababu kwamba product ilisimama kwa sababu ya hicho kitu, no. Mimi nilikuwa kwenye wakati wa kuzaliwa upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu nilisimama kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi, naona kabisa niko kwenye mstari, kwenye njia ambayo naitaka, ndio maana hata nimeamua sasa kuwa makini na kurudisha product yangu rasmi na nitaweza kuifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu before isingewezekana, kwa sababu nilikuwa bado na niko kwenye kubadilisha maisha yangu. So hamna kingine kilichobadilika zaidi ya hivyo tu kwamba niko karibu na Mungu zaidi na kuna baadhi ya vitu nimeviacha kabisa. Ila bata lipo, lakini la Kiyesu zaidi.
Okay. Unaamini kwa sasa hivi kwa sababu yana upako ameombewa, hata competition kwenye soko na nguvu za giza utaweza kuzishinda kwa sababu umebariki.
Sasa hapo ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakijua. Kila mtu hapa duniani ana baraka yake. Na kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtu. Mimi siwezi kutembea na bahati yako wala wewe kutembea na bahati yangu. Ndio maana tunaweza tukafungua hapa watu wote tukawa tunauza hizi mic au tukawa tunauza hizi lotion. Lakini mtu akaja kanunua kwako tu na kwangu asipite. Kwa hiyo baraka au neema iko, kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amembariki. Kwa hiyo mimi siwezi kutembelea bahati ya mtu na mtu anaweza kutembelea bahati yangu. Ila kila mtu atapata kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumbariki. Kwa hiyo mimi naamini kwa Mungu, naamini Mungu ndo anatenda kwenye maisha yangu. Kwa hiyo competition ipo wala haiwezi kuzuilika. Ila mimi kwenda mbele ni Mungu ambavyo ataamua yeye sasa anipeleke, kwa sababu maisha yangu yako kwake na naamini kwamba kila mtu ana bahati yake. Kwa hiyo mimi sijali kuhusu mashindano. Mashindano yapo na lazima yawepo ili biashara isonge, lakini kila mtu ana bahati yake na hamna mtu anaweza kutembelea bahati ya mtu. Sasa nikujibu hapo. Kwanza katika sehemu naipenda sana ni Zanzibar, na ninaonaga kama ni sehemu yangu ya pili, yani ni sehemu yangu ya pili kutoka hapa na Dar, kwa sababu ni sehemu ambayo napenda sana kwenda, na kiukweli nina wateja sasa wengi zaidi wa Zanzibar kuliko hata hapa Dar, na wanapenda sana haya mafuta. Sasa sijui hiyo ambayo unaizungumzia wewe, kwa sababu haya mafuta mengi sana yanaenda Zanzibar kuliko yanavyotumika. Kwa hiyo kule sasa ndo na wateja yani wengi mno mno kuliko kawaida, na wanayapenda. Unajua swala la imani liko very deep, na imani au iko ndani ya mtu. Yani unajua kwenye kufanya kitu chochote, mfano mimi wakati nimeanza hii safari ya kuwa karibu na Mungu au naposali au nini, ni mimi na Mungu ndo tunawasiliana, hamna mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nawasiliana na Mungu, nachokisikia ndani yangu, nachosikia Roho Mtakatifu ananiambia au nachosikia kinanifanya kufanya, ni mimi ndo nakijua na nakisikia, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anapoamua kwenda kufanya surgery, ni yeye ameona hivyo. Sasa huwezi kujua yeye na Mungu wake wanaongea nini, au huwezi kujua kitu gani. Mimi siwezi kujudge. Nilivyosema yani sio kuokoka, kwa sababu kuokoka nimeokoka siku nyingi, ile kuwa karibu ile kabisa 100 kwa 100, na wakaona kwamba ni uongo na kwamba Irene hayuko serious. Isingetokea hiyo, mimi mwenyewe ningejishangaa, ninge doubt, ningejiona kama vile bado kuna kitu natakiwa kukifanya, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Isingetokea hivyo, mimi mwenyewe ningekuwa na mashaka na imani yangu, au ningekuwa na mashaka na matendo yangu, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo, ndo nimeona kweli kwamba mimi nimebadilika na Mungu yupo kazini kunitengeneza, kwa sababu ni lazima ingekuwa hivyo.